Jambo famille, good morning, good afternoon to everybody. Jambo yenu tena bandugu, ba mama, ba papa, tunamsalimia tena katika jina la Yesu. Leo ni Sunday, tuishatoka ku church kumsifu Mungu kama vile Biblia inasema, in the beginning God. Mwanzo wa kila kitu Mungu. So tulishaomba, tulishamshukuru, tunamwabudu, tunamsifu na service ilikuwa ya mzuri sana, presence ya Mungu. So tuendelee kumpenda Mungu na tuendelee kumtumikia, ni kitu ya maana sana mu maisha, kwa sababu pumzi tuko nayo inatoka kwa Mungu, na ndio maana kila mara wakati wote mimi naanza kufanya video nitakuwa nasema in the beginning God. Sometimes naweza kuleta verse biblique, sometimes wimbo. So kila kitu itakuwa tu pale kwa sababu ya kuonesha kama katika kila kitu yote, kitu ya kwanza inafaa tumtegemee Mungu. Kutafuta maisha, kutafuta bunyumba, kutafuta sante ya mzuri, kutafuta sijue nini, ukuwe na muasosie Mungu kwanza kwa kila kitu. Kuwa najifunza mwakili yako mbele, uanze kufikiria kitu fulani, unasema kwa sema pamoja na Mungu nitaweza, pamoja na jina la Yesu nitaweza. So na ile kitu yote enye utagusa, enye utafanya itafanyikika, kwa sababu deja Mungu mbinguni anasikia, anaangalia, huyu mtu haiko na nitanguliza mie kwa kila kitu, anajua kama hakuna kile kinaweza wezekana bila mie. So unakuta na solution inapatikana, hata kama sio ile saa ulikuwa natafuta, me Mungu yuko sasa vile anabakia mudeni yako. Mungu anabakia mudeni ya kusema hata huyu Mungu, huyu mtu anakuwa ananipenda, anakuwa ananitanguliza kwa kila kitu. So tujifunze kwa mtanguliza Mungu. Nenda kwa hospitali na mtoto, mtangulize Mungu. Wewe peke appointment yo, naenda kumuona medecin wangu, naenda kumuona mganga wangu, daktari wangu, GP, anza kutanguliza Mungu. Sababu dunia leo imesharibika. Dunia haiko tena sawa. Vitu mingi vimekuwa vimeharibika sana. Kwa hivi tumutegemee Mungu kwa kila kitu. Uko naomba, ungali unahitaji probleme ya finance, probleme ya famille, probleme ya mariage, probleme ya kazi, kwa najifunza tu. Usitegemee kwanza force yako binafsi. Sasa nilishasoma, niko na madegree, niko na madiplome, oh nitapata tu batanipatia. Maisha ya mwanadamu iko spiritual, iko kiroho. Unaweza tegemea ulishafanya vile vyote vinahitajika, uko na madokima yenyewe iko valable, iko madokima yenyewe nakubalika. Unakuwa kujikuta hivi mwenyewe haukuwa na wazia, njoo mwenyewe anapata ile kitu na we unakosa. Kwa sababu jua nini? Maisha iko ni roho, maisha iko ya kiroho, maisha iko ya kimwili. Alright. Tunakuya tena kuya kukumbushana juu ya maproduit tuko nayo, maproduit ya mzuri, ma product, ma supplement, ma supplement alimentaire, ma supplement ambayo tuko nayo ya kutusaidia kiafya. E surtout bya mingi ni kuhusu banamuke. Mwanamke kuanzia age mwenye alishapita kuma regle, njo kitu yenyewe niko nafanya hii masiku, niko nasaidia kupublier hii maproduit kwa kila ule mwenyewe anajikuta iko na probleme, iko na shida, maumivu, surtout ba mama tunakuwa na maprobleme ya mingi ya tumbo. Gisi uko naenda na komala na mwili yako iko naenda na badilika. Hii kitu ba mama mingi hatuelewake sana. Hatubaki yake bale bale. Nitakuwa na repeta hii msemo kila siku. Wakati tu mwanamke unaanza kuregle, unaanza pita kudamu, jua kama mwili yako gisi litengenezewa tayari imeanza safari nyingine ya mupya. So ile ni kitu kenyewe hata kama tuko na batoto wetu munyumba tukwe na baeleweshaka ile kitu. Mtoto tu akianza kupita damu, awe na neva, awe na miaka 9, awe na miaka 10, juu hii miaka ya leo batoto banaanza kuona madamu mapema. Na njo kitu yenyewe napasha kwa kwetu si bazazi tuwe na ile bwepesi ya kufikiria ya kujua, huyu mtoto wangu anaanza kuona damu hii wakati nifanye nini? Kwa sababu hii miaka mtoto wa miaka 9, neva, 9 years old anaona period. Unaona mtoto wa neva anakuwa na maziba inatoka. Mtoto wa neva anakuwa na sumbua. Ay, anakuwa anakomala haraka haraka. So hii miaka ba mama tuwe benye tuko macho sana Kufuatilia wale watoto wetu, kubasaidia, atajizuia je ile madamu isikuwa nenda naonekana kubatu. Mtoto uniambie, mtoto wa miaka 9 anapita ku periode, utafanya nini kama mama? Akingali wa kucheza na bulongo, akingali wa kucheza na majiwe, akingali wa kucheza sijui na makopo, lakini alisha régler. Sasa ba mama tufungule macho, surtout si wetu tunakia kumalishia watoto kuma Bulaya, machakula yenyewe tuko nakula imesha tuchanger. Ba mama hatuko tena bale wetu tutokaka Afrika. Chakula ya huku inapandiwaka semaine passée, inakomala hii semaine, wiki moya, une semaine, manake muwiki nani malengalenga sijui kanini ilipandiwa pale mwiki na kuku mwalizaliwa juzi, après une semaine anakuwa kukula. Sasa mwangalie vitu kama na vile ba mama, kama hatusipojishughulikia na kuangalia nini njo tukwe nafanya, chakula gani tukwe nakula, mafuta gani tukwe natumikisha, surtout si venye tunatoka kwetu Maafrika tulikuwa nakula vitu iko naturel ya mzuri, ndio kule nako babisha kuwa na mabitu wengine ya ajabu ajabu, lakini ile wakati yenye tulikuya huko kulikuwa kungali sawa. Sasa kwa hivi inaomba tukwe na jikaza kukuwa naangalia namna gani ya kujisaidia, hapana kupuuzia kila kitu. Chakula ya huku imesha tubadilisha sana sana sana, na ndio maana unakia kukuta magonjwa, udhaifu ya mwili inakuwa mingi, unakuwa mtu wa kichwa kuluma, busingizi habupatikane, kuchoka sana, mifupa kuluma, magonjwa mingi inakuwa kwa sababu chakula njo inaletaka magonjwa na chakula njo inatuponeshaka. Gisi unaikula njo gisi itakuletea magonjwa na njo gisi itakuponesha. So tunagonjwa mingi sana kupitia chakula, gisi tunaipika, gisi tunaikula. So kwa hivi ba mama tukwe najua maproduit ko naturel. Mi mama Rehema hapa niko hapa juu ya kusaidia. Juu twende naambiana pole pole, twende naelezeana kai bwana, mimi hiki kitu naona kinaweza kukusaidia. Naona kiangalia unasema ni kitu gani uko nayo, unionyeshe nione. Na mimi nakufasiria na kwambia hii kitu kama uko na hii problem itakusaidia. Ni kama vile ba mama mingi na ba jeune fille ba mingi tunateseka na probleme ya ma infection vaginale, ma microbe ile ya kule kwetu kwa mwanamke. Matoilette tuko nayo, tulikuwa nafikiria kama hii matoilette yetu ya huko ya Bulaya ndio ya mzuri kushinda yetu ya Afrika. Kumbi tumekuwa kuvumbula siri kwamba hii yetu ya kizungu ndio ya mubaya zaidi tena kwetu si banamuke. Na ndio maana unakia kukuta banamuke mingi atukwake tena na ile hamu ya mapenzi ndani ya ndoa. Hapa naongelea ni bana ndoa, siongelee batu bengine ba benyewe habana ndani ya ndoa. Ndani ya mapenzi unakuta ba mama mingi balisha kuwa affecté. Jua nini? Ma microbe ilishakaribisha ile pH yetu, ile temperature yetu ya kule kwa wanawake. Kwa hivi ba mama vitu vingine hatutabakiaka tu pale tunajifunga, tuko nashindwa kuongea, kuambiana ni kinini keki kunaendeka. Juko kwa mwingine mwanamke sahi eko natoka mabusa kule chini, hajua atatafuta msaada wapi. Kiingereza shida, aya kwenda kuongea kwa daktari wake. Gisi si Baswahili tunakuwa na probleme sana. Surtout kama ni mtu mwenyewe hana bwana kumsaidia. Juba mingi wanategemea babwana babasaidie. Hana bwana munyumba kumsaidia, eko single mama na ngana batoto kidogo, me anapata ile probleme, hajua atendea wapi. Anglais nayo kushida. Sasa unakia kukuta ile kujifungia munyumba na siri yake mwenyewe anenda naumia. Ba mama tulamuke. Kama unaanza sikia maumivu surtout ya tumbo, si ba mama, usipuuzie. Wewe ndio kaangalia ni kitu gani kenyewe kiko pale vile. Wewe ndio katafute ni kitu gani kenyewe kinaendeka, bakutunze. Na hii nitatoa example yangu mimi mwenyewe, kwa sababu kwa vitu vingine tuishapitia mu maisha, juu ya ka negligence kidogo unataka kupoteza maisha. Ba mama na miambia mu afiki ko 2000 ma 2000, I think 2016, ma 2015 2016 hivi, nikajizania niko na mimba, nilikuwa niko na mtoto wangu wa kidogo, nikasema ah, hii ni mimba nataka, alikuwa karibu aeneze ma 3 ans garçon wangu. Mimi nasema ah, niko na mimba bo hivi na hivi, basi nishapata mimba nyingine, hakuna shida. Ima hospitali nayo kwanza kama mapema ya bazungu nitaenda senyewe. Mimba inakuwa 5 mois ndio nitaanza. Hii ni tabia ba mama ba mingi, nadhani hata utanifuata pale utanisikia. Kwa hivi acha nikufungule masikio ujue kama ile negligence tunafanyaka se sitaanza kipimo mapema, nitachunga paka saa yenyewe Mimba inakomala juu nisianze mapema vya kunisikila sika appointment na baba zungu batanisumbua njo bataanza nifuatilia. Biengine tunaona vya mbaya, kumbe biengine ni vya kutusaidia. Mimi leo nikajikalisha. Niko na mimba yangu na sina niko na mimba 4 mois. Mimi na bwanangu tuko pale. Mimi nasema bana, mimi niko na mimba, okay sawa. Tuko pale ningali yangu ya kuzala. Nakuwa na mimba ile. Lakini gisi nilikuwa naona ile mimba haikuwa kawaida. Haikuwa kama mimba ingine yote yenyewe nakuwaka nayo. Ile mimba ilikuwa manake ya modele wengine. Sorry. Nilikuwa mtu wa kuchoka. Hapana kuchoka ile kawaida yenyewe unaelewa. Sasa mimba yote si mtu anachokaka. Nilikuwa na maumivu. Nilikuwa nakulaka bugali, sama nakula tartine mbili ya bugali. Lakini ilifika munivo gisi tumbo inaenda mwezi wa kwanza, wa pili, si niko na mimba, wa tatu nilikuwa nakulaka mbili au mwana nusu. Nikajikuta nakuwa mumoya. Après ile moya nikajikuta nakuwa munusu. Hivi nakuwa naenda ma 4 mois ya ile mimba niko na sasa niko na mimba. Na najikuta nakuwa mtongi nusu ya bugali. Na mwili uko naenda na badirika mufaso moya enyewe sikuwa nawezaka tena kunyangula hii inakuwa iko nguvu kwangu. Siwezi tena hata kuinyangula hivi, ase nitanyangula ni ase nitanyangula hii nashindwa. Sijui nitenya make kila kitu nakuwa uzito, hata remote siwezi kunyangula. Na kwa muzaifu moya wa hatari. Imaginez-vous, ilikuwa wakati wa sama, wakati ya jua makali huku kwetu. Tena ile wakati jua ilikuwa nafika mu ma 40 42. Mie nabeba matela naenda tandika nje katikati ya kiwanja na blanketi na nishavala vya kuvala masoksi, mashapo, nishavala pantalon, nishavala majaketi, majampa, nishajifunga kisha nabeba na blanketi ile ya buzito. Mi naenda pale kati ya kiwanja mujua ya 40, jua iko 12 heures, mi naenda lala pale. Naenda jitandika pale na lala. Niko nasikia baridi, niko natetemeka. Jua ya 42 hapa kwetu Australia. Niko natetemeka na nishavala vile vyote na mablanketi, kisha mimi nalala mwile jua na mpaka pale yanisaidia kitu. Nikaona maisha yanakuwa yananiendea vibaya. Siku moja nikikaa nikasema ta, mbona mimi si abebake hii mimba, antukai ni mimba. Mpaka nikamuulizaka bwanangu nikamwambia, hii mimba vraiment mimi naiona, sione kawaida. Mimi si abebaka mimba imoya ya hivi. Jua nini mimba iko inanifanya hivi? Hapana. Mimi tenda kwanza kwa hospitali, niende kwa nikamwone GP. Niende kwa daktari wangu wa familia, niende nimuone, nimwambie na nifanye matest yote ya damu nini na nini. Sasa maana sasa vile nianze sasa kufuatilia. Hey, nilienda kule ba mama benzangu, mwe bote be mtafata hii nani yangu, napenda ni share histoire yangu juu ya kumuonesha kama tunakuwa ba negligence sana, tuna negligea bitu mingi sana. Njo bile vinatufikishaka pabaya, surtout kama uko wakati wa mimba, unaanza mimba au unajikuta mwili haipende, usikuwe na neglige kitu wengine yote juu bibi bitakukuta hautabijua. E surtout tukuwe na tafuta kutafuta maproduit yenye iko naturel banduko yangu, ndio hautajua vyote vya naturel. Sasa vile mimi niko hapa Mama Rehema, eske mimi nitakupatia kitu kia mubaya? Siwezi kukuonesha njia mubaya kwa sababu najua kama ukakuwa affected kwa maisha yako itaniumiza na mie na Mungu atanipinira. Kama mimi unaniona naongelea kitu ni kwa sababu najua kwa ile kidogo yenye Mungu alitusaidia masomo ya kidogo kuelewa. Sasa mtu unaangalia kitu, unaangalia na maplante, unaangalia na vyenye biko ndani ya kitu, unasema na wanakuambia ni kitu iko naturel, hamuna chemical, hamuna mabitu wengine mbalimbali, make chemical kuongeza ile vitu vingine vyenyewe habiko naturel. Yani nakosa vile mashimi mwa fulani hivi. Kama kile kitu kama kitu kama na vile mi kwangu nakuwaka na kiembrasse kwa sababu najua nitajitunza tu ni kupitia miti yenye Mungu aliumba, majani, chakula yenye tunakulaka kila siku. Na njo maana niko na mie na hii ma produit, hii ma product, hii ma supplement kwa kutusaidia kiafya ketu, surtout si banamuke. Surtout si banamuke. Historia yangu njo vile nikasema nenda kwa daktari. Naenda kwa daktari kule kufika, bakanituma nende nikafanye blood test, nende nikafanye examen ya damu. Nikamwambia niko na mimba. Okay, wende kafanya examen ya damu, mikoyo nini, okay. Kwenye vile vitu vilienda, bananiita nende kabebe resultat.
Daktari anakuwa na résultat hivi, sisha toka kulabo, daktari yuko na résultat yake pale. Rehema, kuya sasa tukwambie résultat yako yenye uko nayo. Nikafika kule, daktari akaanza kunifasiria, akaniambia hivi, kenye tunaona mtumbo yako njoo hiki na akionekane kama ni mimba hivi, nakuwa miezi ngapi? 4 months, 4 mois, mimi niko huko tu nakuwa na mimba, nakuwa na mimba, haiko mimba. Kwa hivi hapa hivi hapa hautarudia tena la kwako, au kama utaenda kwako uende kabebe kwa unapasha kubeba, uite partner wako. Na ya bazungu anaitiliza partner kuliko husband. Ita partner wako emergency sasa hivi, mwende kwa hospitali ya munene, juu hii kitu hauwezi lala nako tena siku mbili tatu mtumbo yako uko na molar pregnancy, kikitu kikitu kisha ota kama ni kuota kama kilikala wapi matrice, njo kile kiko saa vile kimtoto. Munasikia ba mama? 4 mois niko na kikitu mtumbo, asa niko na mtoto. Juu niko nafanya nini? Sitenda mbele kumatunzo, sitenda mbele kwanza kufata kipimo wala hata kufanya test, nishi na beba mimba, nisha kwa yangu na mimba. Lakini gisi sasa mwili ilikuwa naenda, haikuwa mimba. Daktari yule kuniambia ita bwana yako na uanze safari hapa sahi kwa hospitali munene yetu iko hapa, benye banajua Women and Children, batu ya Adelaide be batanifata hapa kwetu Australia. Uende ku Women and Children, uende kule kwa hospitali ya bamama na batoto, uende kule bakushughulikie sasa hivi. Na katuma déjà emergency nani referral ale kaenda, na njo vile nikapigia bwana wangu, tukabebana tukaenda kule bende bakatoshe kile kitu kilisha ni nyonya damu yote, kisha ni kunywa damu make si, chakula haifikake tena mtumbu, kikitu kilisha enea kya buzito kya munene kabambi. We imagine mimba ya 4 mois, si ni mutu kabisa ule, njo ule ikuwe mutu kikakwa kikitu. Njo mile kufika kule directement bakanipitisha munani ma examen ma examen ma examen ale bakanipitisha kwenda kunitosha ile kitu. Njo ile ba mama nilipenda ni partager hii yangu kidogo juu ya kusema juu ya nini tutoke mu esprit ya négligence. Kikitu kile bakakipeze kiko hapa hivi kama kilo ngapi tena sikumbukake tena hata bikiko pale vile kikabambi pata hapa sa mtoto na kwa mtoto kinyamanyama kimoya hivi. Njo matumbo yetu tuko nayo bandugu yangu banamuke benye batanifata badada, kama uko na mtoto fille mwenye eko unaona naanza kwenda na komala, najua bafille yetu tuko na problème juu ya bafille kutusikia kuongea na sie banasemaka tuko bakutomboka, lakini tusichoke, tusichoke, twende tunabebana nabo vile vile polepole juu huku kwenye tuko nabo magonjwa iko mingi sana, iko mingi sana. Na ima chakula banapenda kule ma fast food, ma Hungry Jacks, ma KFC, ma nini, so bile bitu biko nafanya batoto banakuwa na otewa na bitu, banakuwa na maproblème ya matumbo kuluma, banakuwa na maproblème ya marègles yenyewe aishe, banakuwa na maproblème mingi mingi. Unaona na règles siku 4 5 6 angali mtoto wiki. Juu ya nini? Chakula inabadilisha system yetu ya nani ya mahormone na vitu vingine mbalimbali. So njo ile histoire yangu ba mama, usipuuzi yake, surtout mtumbo, kimbia mbio kabisa, kimbia mbio uende uangalie kama bapime damu ni kitu gani kwa naendeka. So na njoo niko hapa, kazi yangu mie najisikiaka kama kenye mie najua napendaka ni partager na mwingine nako akijua, surtout ya santé. Mimi napendaka kabisa nikijua ka kitu na mimi nasema acha niambie fulani, niambie fulani, na yeye kama atajisikia kama itamsaidia na iko na ile problème itamsaidia. Na njoo niko hapa ba mama, niko tu hapa kuya kuonesha maproduit. Tukuwe najua gisi ya kujitunza, tukuwe najua gisi ya kujikinga, tukuwe najua gisi ya kujiprotéger na bitu mbalimbali vyote. Hii maproduit yangu iko produit naturel, iko produit bio organique. Nadhani iko hapa, unaweza kuona hapa inaandikiwa organic. Hii hapa organic. So ni maproduit yenye iko organic, kila kitu kenye niko nacho mimi hapa iko organic. Singeke mkitu kenye hakina organic, kenye iko bien traité, kenye kinagusiwa na ba herbalist. Batu benye banatengeneza dawa kupitia tu chakula, kupitia Mizizi wanaitengeneza, wanaitransforme olie kwele muzizi wewe unangola we peke, banakutilia na mfomi kama na hii, banakutilia nayo mabidonge kama na hivi, banakutilia nayo kama na hivi, banakutilia nayo mchai kama na hivi, uko naona. So banakutilia nayo sa vile kama ni bunga kama na hivi. Hii ni maplante yote, ni miti. Lakini sasa kazi yake ni nini? Kila kitu hapa iko na kazi yake. Kila kitu hapa iko na kazi yake kutusaidia juu ya afya, surtout afya si ba mama. Niko hapa hii na hii, hii ni dawa ya kutunza infections, ma infection kwa mwanamke wote mwenyewe unajisikiaka unawashiwa kule kwa mwanamke. Nilisema kama inabidi tulikuwa naongea vitu waziwazi kwa sababu tushanyamaza sana na tuko naenda naumia. Wakati wewe unaharibikiwa kule chini, hauna tena ile nani ya mwanamke. Infection inaharibisha ile hali yetu ya mzuri ya mwanamke. Kama vile niko mhubiri na kwaka na hubiri injili, na njoo vile vile nako wakati najua kitu ya kusaidia kwa afya yetu kama vile wanamke, bapapa, batoto, inabidi pia niongee kwa sababu njo tunaweza kuweza maisha. Maisha ni mwili, ni roho na nafsi na akili. Sasa wakati tukitegemea tu sasa tunabakia tu mukiroho na tuko na mwili, inaweza kutuafekte sana juu tuko naishi deja mumwili. Hii hapa kama unakuwa na muwasho kule chini kwa mwanamke, kama unakuwa naona mai moya hivi yenyewe iko mai ya mzuri, huko bengine ile mai inanukaka, huko bengine ile mai tu na kaleso yake nalobanaka, au natokewaka bibitu isa vile vya mweupe, kaleso yako kila mara kivula unaona inakuwa na vitu vya mweupe hapo. Kila mara kivula jua kama kuko kitu kenye kiendeke, haiko alama mzuri. Au unajisikia kuko na karufu, kivula kaleso unatosha harufu mwevi ya makali, haiko alama ya mzuri kwa mwanamke. Sorry, hapa kwetu inakuwa spring, so spring inakuwa kananisumbua sana. Allergy ya spring ya mafleur, so gisi jua inakuwa naenda naonekana inanisumbuaka. So sishangae unaniona mimi nafanya che. Kama unaona kile maalama yote, kuwashiwa, kuluma kule ndani kwa mwanamke, mabuchafu iko na kutoka ya mingi yenye iko ya kawaida, kuko natoka bumaimai sa bumaji kule chini kwa mwanamke. Ba mama niko hapo, nitafute kwa haraka sana. Hii inaitwa Yoni Probio Pops, ni Yoni Pop. Hii unaingizaka moyo, unapasha. Hii ni dawa ya kukutunza, inatunza ma infection pendant 7 jours, siku 7, 7 days. This one your infections finished. Ujitunze kupitia hii hapa. Ni ma plante iko humu ndani, ni ma supplement. Maana ni vitu vya vinatokea tu ku mamimea. Habita kuletea binyume. Oh, kule kwetu baingizake kitu kuko bie binaingiziwaka. Sio vyote bie binaingiziwaka, lakini kuko bie binaingiziwaka, bie binatengenezewa kwa kukutunza juu biingie kule. Njoo kama kitu kama na hii na njoo kitu kama na hii. Hii hapa box yake ni hii. Suppositoire. Njoo hii hapa. Na hii hapa ni ma suppositoire. Sasa hii hapa siku 7 unajitunza. Kila siku unakuwa unaingiza moya, kesho yake unaingiza ingine, kesho kutwa unaingiza ingine, mpaka unaeneza 7 days na ile muwasho na ile maji ya kukutoka kule na ile mabuchafu ya mingi, ile maarufu yote itamalizika na unakuwa mwanamke sawa. Ndio maana nilipenda nifanye hii kazi ya ma produit juu nisaidie banamke benzangu, batoto, bafie betu, ba mama. Hata kuna miaka ngapi, mikrobe haichagulaka sasa juu komala haitakuingia. Surtout si banamke tunazolaka ma infection kuma toilette. Sasa unaikala ku toilette, una flash mai, ile mikrobe inakuingia. Na toilette za munyumba gisi tunaziachaka wazi, ile mikrobe inakuwa kapale saa yote. Na ndio maana tuko na hii Yonipop, unajitunza infection yako siku 7 na unapona. Kisha hali yako kawaida ya mwanamke itarudia. Wakati unakuwa na infection, upande ushuke, hautakuwa tena ule mwanamke kawaida. Hautakuwa na ile butamu ya mwanamke. Hautakuwa na ile moto ya mwanamke. Hautakuwa na ile hali ambayo inakuwa ya kufurahisha, ya kupendeza mume wako. Hautakuwa nayo tena. Mikrobe inakunywa ile vitu yote, inafanya kule kwako kunaharibika na sante yako haitakuwa tena normal. Ndio maana niko naongea kila kitu waziwazi, kwa sababu tutoke mwile hali ya tabu, na tuko naoza na tuko nanuka na tuko na teseka.
Mie niko hapa, unitafute kama uko na mtu mwenyewe unaona anatokewaka bitu kule chini. Dawa hii ya kumutunza, dawa hii ya kumutunza njoo hii hapa, non form yote ni masupplement. Hii hapa inatunza mainfection na inakurudishia juu, kwa sababu kama unakuwa na mainfection unakuta ta unakuwa kukauka sana, na plupart ile kukauka kauka bapapa mingi abapendake mwanamke wa kukauka, sababu ya mainfection, sababu ya mastress, samu ya stress za maisha, samu ya papai mwenyewe kwanza aisha kutia stress, unakuta mwanamke anakuwa kukauka, au maisha au maprobleme ya famille au masituation tu ya maisha. Wakati tu stress inakuwa mumwili kusie banamuke, unajikutaka deja unakuwa a dry person, unakuwa kukauka, hauna tena ile jus ya kawaida ya mwanamke yenyewe anaweza akatosha ndani ya ndoa wakati iko nafanya tendo la ndoa na bwanake. So ba mama, Mama Rehema iko hapa juu ya kukusaidia toka kuile hali ya kujifunika tu blanketi kumacho, hey, anaongea vya haya mpaka lini? Jua nini uendelee kuteseka na kuko kitu ya kukusaidia? Oh, hapana, unabakia bakia tu vile unajivunga vunga tu, unabakia tu na ile hali juu ya kusema basi nione na mimi asema nilikuwa na hiki. Sasa tukikuona inatufaidia sie nini? Wewe njoo uko nateseka, wewe njoo mwenyewe uko najua kinini kiko naendelea mwili yako. Sasa uko nasikia mwingine aibu, uko nasikia mwingine asijue, itakufaidia nini? Na wewe njoo uko nateseka, na wewe njoo uko na probleme ya sante, wewe njoo na probleme ya mwili. Wewe ujitunze na hii hapa siku 7 unatosha infection zote. Na wakati unapojitunza siku 7 unatosha infection, unakuwa sasa prudent, unakuwa mtu wa kujilinda, mtu wa kujikinga, mtu wa kujiepusha, mtu wa kujitengeneza. Hapana tena kuacha mikrobe ikuwe narudia saa yote ndani yako. Utajikinga je? Vya kujikinga navyo njoo hivi viko hapa. Unasema okay, nilishajitraite ma infection yangu musiku 7 kule chini, siko tena ule mtu wa bile vya kunitoka toka bima bipele, sijue tena kaharufu. Okay, sasa natamani nibakie sawa, nisikuwe tena mtu wa kunuka, mtu wa kukauka, jua ile mainfection ilikuwa kuharibishia ile hali yako kawaida ya pale. Hii sasa njoo ya kukuproteger. Hii hapa ni sabuni. Hii ni sabuni nayo ni bio vile vile. Ni sabuni namna gani? Hii hapa hivi unafanyaka hivi, inatosha ile pofu, unapakala pale kwetu kubwanamuke nje, sio sabuni ya kuingiza ndani, pale nje kubwanamuke unapakala, unapakala, unapakala. Presa vile ushakata mapwale, ushajiraze, unaishajiraze. Hata papa anaweza tumikisha hii, bwanako anaweza tumikisha hii. Ni nani? After shave. Hii inasaidia kuproteger ile ngozi ya nje, inasaidia wakati ile mapwale inaanza ota tena, ile manyonya inaanza ota tena, isiote na iko na kuwasha juu unawashaka sasa ile machongo inaanza toka, unasikia kumwasha nini, na ingine inatokaka inakuya deja na tumabupele. So hii hapa sabuni inakuwa na ile kazi ya sa vile ya kuproteger bile bibitu bisikuwa na kusumbua tena. Sasa unajinyoa, unafanya hii after shave yako unapakala kule mzuri, na makwapa pia unaweza kaitumia juu iko natosha tele mabupele enye naotaka bile yenye bishaota kwa banamke bengine wanakuwa na bimabupele au bweusi mule mkatikati ya makwisi. Hii hapa ni sabuni ya kuwa na nawa nayo kila siku juu ikutoshe ile hali ya kukua uncomfortable katikati ya miguu yako. Sasa tunatoka kusabuni, kisha maliza na sabuni, unasema okay, hapa mimi nakuwa sasa nisha nawa bien, hata kama kisha kujitawaza ulisha nawa maji, unasema ah, ni nawe tu na sabuni yangu, unaweza kunawa nayo, unatumia hiyo sabuni pale. Hii ni sabuni tu ya kule kwetu kubwana mke na makwapa, na kubwanaume papa pia anaweza kunawa after shave, anautilize hii. Na tuko nayo mkopo ya munene, unaweza uza ile ya mwe bote bawili au unauzia bafie ba garso boko nabo. Juu ni bitu wenyewe tunaweza tukatumia. Ba garso boko nabo munyumba na sio ke bakona olie bauze ile ma after shave ile ya muma shop ya bazungu yenyewe ujue ilitengenezwa na nini. Hii hapa ni maplante na vyote binaandikiwa hapa. Vyenye bikwamo binaandikiwa hapa na utajua gisi ya kutumia. Na hii hapa sasa ni spray. Hii ni spray ni ya antibacteria. Hii spray ni ya antibacteria. Hii hapa unafanyaka je? Hii hapa inasaidia, unaweza kuispray kati ya migulumu makusi yetu muunganishio. Una spray tu mara moja fia So unaona gisi na spray pale kati ya miguu, sikusema ndani ya mwili yetu ya bwanamke, kati ya miguu. Juu ya nini? Itakuprotéger le journée yako. Unaweza spray mara mbili kusiku, wakati uko busy na maisha, uko kukazi, kuko matoilette ya kazi enye kila mtu anaingia. Sama uliingia au kusukula. Kwanza mimi sipende kuingia toilette yenye mimi peke sikuwasukula sasa vile ya kukazi. Hata ilisha sukuliwa, mimi naomba kwa nisukule tena na sisi tena hivi nishakuwa na maproduit yangu. Ni lazima niende na mtoilette ni spray, njoo kazi ya hii. Ba mama juu usirudie tena kutia dawa ya infection. So unaenda mu toilette, spray hii, kuya ununue hii vitu tatu ni vyako vya lazima sana. Mukila saka mea mama mwenye anajipendaka, mama mwana anajiheshimia, mwana anajijua mimi niko mwanamke. Unajiangalia mkiona sema mimi niko mwanamke vraiment. Lakini tusiishie tu mwanamke ya kusura, lakini na kule chini kwetu tukue banamuke benyewe beko na hali ya mzuri. Juma infection inaharibisha environment yetu ya kule chini ya bwanamke. Hakuna tena papa atakuwa ni kuingia kutoka na ana kenye iko nafaidika kabisa. Na atakudanganya anamwambia niko okay, niko okay, ana kiko nafaidika juu infection ilisha kuharibisha, ilisha bomola, ilishaharibisha ile hali yenyewe ilipasha kuwa kule, ile temperature yenyewe ilipasha kuwa kule chini. Spray hii una spray mtu toilette, sasa unaingia hata toilette yako unaweza ka spray juu ma germs, ma infection hautaiona kwa macho ya mwili. Unasema toilette ni ya mope, acha tu nikale yangu kuko infection. Ni ya mwepe bali sukula, iko clean kabisa, toilette yake inakuwa infection haiko vile, itakuwa tu pale kwa sababu paka uitilize kitu kenye kitaiua, kitu kenye kinapambana nayo mzuri. E surtout gisi tuna flashaka kisha tena unasha toilette wazi. Ile matoilette tunachaka wazi ni lazima infection iko pale tu surrounding kumufuniko ile toilette. Mzuri tukue nafanya sasa, unaingia toilette unamaliza finika juu ya kuprotéger. Una spray mule mu toilette 5 second inafunga ile environnement yote ya pale, ile microbe haita kuingia na deja ulikosha jispray. So hii vitu tatu ni ya kila mama, kila mwanamke mwanajita mwanamke anapasha kuwa anatembea na mkasaka me. Unaenda kumapati uko na vitu yako. So unaingia mtoilette, sabuni yako hata mbio mbio tu pale unajipitisha juu inakuwa kana protection. Unaona mimi nitia hapa haitanifaa kitu, haiko siku na itachochomea, itanifaa kwa sababu ni vitu yenyewe iko très doux, iko kimya sana natulia. Ni maplante, vingine ni chakula biko humu, ile chakula tunakulaka mizizi, malovera, majinja njo binye biko humu. Sasa usha spray ile inakuprotéger, inaprotéger toilette. Samu hata munyumba yako unaweza enda toilette ya batoto, una spray hata basi ile mchana bakwe protéger. Ba mama, najua hivi mtanisikiliza na mtaangalia sasa benyewe sikuongea hata kitu ya maana. Tuna néglige tena juu mimi najua kisi si baswahili tunakuwa ba négligent ya vitu. Alright. Hapa hivi ulishakuwa na sabuni yako na spray yako ya kukulinda journée yako au usiku yako popote pale kwenye utakuwa mnyumba yako, nje ya nyumba yako na mali pote. Mvoyage usikuwa nakosa vitu msakame yako. Mzigo wa kwanza kufunga ni huyu. Juu ya nini? Ulinde hali ya hewa na mazingira ya pale kwetu kwa mwanamke. Hii nako inazuia vile vile infection. Gold. Unaona tuko mule mgold ina kazi mingi sana. Kazi yake ya kwanza ni unapakala pale nje kwetu kwa mwanamke, unapakala pale nje, ina protéger kwanza ile hali ya nje, unajiprotéger, inakulinda. Hii inatosha kile malama ya mweusi. Bile byeusi byote byebisha kutoka toka bimabuton bye bili kutoka toka pale kati ya migulu, makwisi, sa mwajua kutembea unajikwaruzaka umu. Ayo hapa ni kama mafuta, ni lubrifiant ambayo inaturudishia hali ya mzuri kule ndani yetu ya mwanamke. Ni mafuta. Naona gisi la nani pale ya iko na hali ya mafuta. Naona gisi iko ni lubrifiant na haina shida, hata kama ikapita kukinywa haina shida yoyote. So hivi ndio inakuwaka. Unaweza pakala pale nje pale ku nani yetu ku bwanamke yetu, unapakala inakuprotéger pale na kulinda, inasafisha ile mabitu ya mweusi yenye iko pale, mabutobuto isha kutoka juu, peut-être ya ulijikataka na gilette ya mubaya au linawa mai ya mubaya au litumia savon ya mubaya na kuaffecter. So hii ina vitu bikakutoka binakuwa byeusi bimabuton bilitokaka kisha binabakia noir. Msaada wako yuko hapa. Msaada wako yuko hapa. Njo kazi ya kwanza ya hii gold, kutuprotéger ku hali ya nje Mikrobe situpate na kutengeneza mazingira yetu ya pale kusikwe kweusi, kusikwe kweusi huku bweupe kule kweusi. Hii hapa inakufanya rangi yako yote iwe sawa kule chini kwetu, na hii papa pia anaweza kaipakala kwa kumsaidia ngozi yake ile ya pale kwa bwanaume iwe na hali mzuri, iwe ngozi sitepete, imufanye tena mishipa yake ikuwe mzuri, na awe papa mwenyewe anasaidia mama kuile wakati beko ndani ya tendo ya ndoa. So kazi ya pili ya hii mafuta unatiaka kule ndani yetu, kule ndani kabisa, ndani yetu ya mwanamke. Na ndio maana nilisema mavitu yangu mingi ni ya kutia pale ndani, kwa sababu imetengenezewa vile, haitakuletea kansere. Najua kuko bya mingi vya kuleta magonjwa. Siko hapa juu ya kuchuluzi, asie nimekuja tu kuchuluza, nimekuya hapa juu ya kusaidia mambo mabaya yenyeko kule kwetu si banamuke, na inabidi tukuwe na maproduit ya kutumia, tusibakie tu mu hali ya giza tu ya kwendaka tu wewe unanawa tu mai, mwanamke ananawaka tu mai. Nani mwenye alisemaka? Nani mwenye alisemaka? Preuve iko hapa. Huko sabuni zile inatengenezewa inikima pale nje, sabuni ingi yake ndani, njoo kama na hii usiti yake kunawa na sabuni kule na sabuni sasa niko nanawa kule ndani, hapana. Vile nako unajaribisha, wala kutiaka tiaka mabilole kule ndani sio mzuri. Lakini hii mafuta imetengenezewa juu ya vile kwenda ndani, naenda kazi yake ni nini? Wakati tunapita kumaregle, ile maregle yenyewe inapita kile manjia maregle inatokeaka, mishipa inaendaka na regea na inaendaka pia nabakia wazi. Hii hapa inaenda na bana kwanza ile mishipa, kukurudisha tena hali yako kawaida. Njo kuregle kule naongelea. Wakati unazala tunapanukaka, tunakuwaka batu benyewe kwenye kunatoka kichwa yapata hapa sai yangu kweli, hautabakia tena kawaida. Mtu asikudanganya hata siku mtu asikudanganya sio ulibakia kawaida uko tu vile vile unakuwaka. Ni bongo. Sasa wewe useme ushatosha bawili batatu baine, utabakia tena kawaida je? Haieleweke. So hii nako ile manjia wakati unapanuka sana, aka kama mafuta tena ni lubrifiant na iko na ile nguvu ya kutunza ma infection. Ile damu kwenye napitaka, damu inakuwa ni ile buchafu imeshajitengeneza kule, inatoka toka huko na kule, inajikusanyisha, inapita. So ile manjia yote hii inaenda na kusaidia kukokota tena ile mishipa yenyewe ilijifungula, ibane tena mzuri, ikuwe tena kawaida, irudie nafasi, na inakuletea tena ile joto ya mzuri ya we mama kama vile mwanamke, kwa sababu peut-être chakula yenyewe ulikula isha kuaffecte. Juu chakula yenyewe tunakulaka huku inaendaka napita kule kwetu kwa mwanamke. So ukakuwa nakulaka mtu mubaya, unakulaka vitu bibaya bibaya sana, we jua tu maana directement ujue tu kama kule kwako kwa mwanamke hakuna sawa. Hii njo verite yenye nitaongea. Kama unakulaka kulaka vitu vya mafuta sana, bipige pige vitu binaivya 3 hours kumoto, unakula kula sijui bima hivi machakula ma fast food, jua tu kule kwako hakuna salama, kuko pabaya kabisa. So unahitaji kitu yenye itakusaidia. Na kama unakuwa kwa kukauka kama vile mwanamke, juu ya mainfection, juu ya ma stress, juu ya ma uko na low libido, uko mtu mwenyewe uko frigide, vitu vyote vile frigidite inafanyaka mwanamke hauna guu, hauna onjo. Low libido, ile mishipa yetu ya kuamsha sex ndani ya maisha yetu, ile yote ile mahormone mahormone sexuel haina nguvu tena. Hii hapa inaenda kugusa ile hormone zote zenyewe hazina nguvu tena. Na hii hapa ni msaada kwa mama bote benyewe muko na mashindano ye mulijingizaka juu ya kupanga buzazi, swate ulitiaka ya kule chini bali kuingizaka, swate ulitia ya hapa kumukono na pigiwaka shindano. Hii hapa njo solution yako. Ba mama mnajua gisi wenyewe hamukwake tena na hamu ya sex, na ndio maana nilisema mi sitanyamaza, sitasikia haya, nitaongea na banamke benzangu. Ile mashindano kweli na affecte mandoa mingi sana, na wengine bajuake bibi na baleteaka fujo munyumba, kwa sababu ni juu ya nini? Mama ule mweko na ile shindano au mwe balimfunga buzazi hakwake tena na hamu, na njo senye papa anaanza kumsumbua wakati wa tendo ya ndoa, ule mama anakuwa na hasira, anaanza kumbusha bya huku, anaanza leta magomvi kwa sababu anatafuta njia aponyoke ile tendo ya ndoa. Kwa sababu juu ya nini? Yeye hana yake hamu.
Ile kishindano iko nayo bapapa, kama kutakuwa bahati siku moja papa atanifataka mwenye bibi yake iko na ile shindano, ule bibi yako uko nayo hasiki yake tena hamu ya tendo ya ndoa, anakuwa nakuwaka na pale tu akusaidie wewe. Na wakati mama anakuwa mwile niveau inakuwa shida juu hana tena furaha. Juu nakuta sama mtu yuko na gonda, sama mtu rangi ya mwili haina tena sawa, juu ile tendo ya ndoa ilipasha musaidie, juu kwa sababu tendo ya ndoa kwetu ni dawa. Ni dawa kwa sisi wanandoa kabisa. Ile exchange ya maji ya mwili kwa bibi na bwana ni dawa kwa mume na ni dawa kwa mwanamke. Tuko kweli ba mama ba Kristo nafaa vitu vingine tukue na fungulana, tukue na mbiana. Tendo ya ndoa ni dawa kabisa. Sasa wakati mwanamke anakuwa harizike tena, hapana kurizika, sio kusema bwana amurizisha, anakuwa ile hamu kwake nayo tena, kwa sababu kuko vyenye bimesha zuia ile kitu, na njoo inakuwa vita. Unaona ana bukosa adabu bunakuyaka, unakuwa unaona juu ule papa haumuone tena na maana, jua haufurahia yake tena, malgré anafaa eforo zake zote akufurahishe we, mule mumwili hamuna ile hamu ya tendo ya ndoa, ni vigumu ufurahi. Sasa ule bwana yako hautamwona wa maana, unaweza kumkosea adabu, unaweza kuwa unamuona tu wa kawaida, unamjibia gisi unapenda, si kusema hakurizishi. Wewe ndio hauna hamu. Ye papa amefanya kazi yake mzuri gisi anastahili kufanya, na iko sawa, iko mzima kabisa, lakini tu weye mama juu kuna ile shindano ya buzazi, hauna hamu, ilienda funga ile mishipa, ilifunga ile mishipa, ile mashindano nafungaka. Sasa unakuwa pale, unakuwa unamuona baba ni wa kawaida, unakuwa unamuona bwana wako ni wa kawaida, hakufaidie kitu, kwa sababu ile furaha ulipasha pata hauipate tena. Unakuwa unamuona wa maana gani? Hana maana. Akikuita, geukia, mimi nachoka yangu bwana, uniache mie. Na hii ni maneno ambayo tunapasha kuwa naongelea hata kwa makanisa yetu. Juu ya nini? Tuevite ile mandoa yetu kuwa navunjika. Mtu haolewake juu abomole bunyumba, no. Mtu haolewake juu kesho kesho yake aolewe pale, aolewe pale, hapana. Mtu anaolewaka kwa kuishi, mnazeekeshana, mnaonana kisi venyewe huyu anazeeka au huyu Mungu alimbeba mbele, hapo sawa. Lakini juu ya kusema vitu vingine vingine vyetu tuko na kokota vya maisha ndio vinaenda kufanya ndoa zetu hazina tena maana, et surtout côté ya sexe kwa mariage. Ile ni point moja yenyewe iko très dangereux, iko très sensible, yenyewe tumeifanya sie ba Kristo ba Kiswahili tumeifanya tabu, tuiongele yake umomao ndio iko inaleta shida katika maisha yetu. Na ndio maana nimejidone, nimesema mie sitanyamazia gisi nimepata maproduit ya kusaidia ba mama benzangu, banamuke benzangu, tusaidiane, tuchunge nyumba yetu, tukomalishe watoto yetu. Kama njo kwenye kuko probleme ni mainfection njo inaharibisha au ni ile mashindano ya buzazi. We wote mwenye ko na shindano ya buzazi, ya kupanga buzazi, usikosake kitu mu maisha yako. Itakurudishia tena furaha ya nyumba yako, itakurudishia tena heshima yenyewe, utamheshimia tena yule bwana wako, hautakuwa na mdharau tena juu, kwa sababu gisi haupendi tena tendo ya ndoa, haumuone tena kuwa wa maana. Na ile tendo ya ndoa wakati mnachangia mwili bibi na bwana, inarudishaka furaha. Mulikuwa na masusi, mulikosana. So nadhani ba mama batanifuata hapa banaelewa ile kitu. Muligombana na bwana wako, lakini sasa nyinyi mnapitia tendo ya ndoa, ile furaha tena inarudiaka. Sasa we, na ndio maana magomvi inakuwa ya kuendelea, kwa sababu kwenye kulipasha kwa na mirudisha mupate furaha, we hauko tena kule, hauna naamu nayo tena. Ndio maana pale ndio mnaishililia, mnaendelea, mnaisha. Kwa hivi hii ni msaada yako hii. Wakati wote ule ambao unajisikia kama sikweke tena namna ya tendo ya ndoa, nakuwa nakauka au nakuwa na mai mingi au nakuwa mtu mwenyewe sema hata papa juu bwana abaonge yake abasemake kama abasikie bien, abatuone bien, abasemake. Kama ukipata bahati unapata mwanaume mwana kwambia, mbona unabadilika, mbona hivi? Mama usisikie tu na lisikio moja, sikia na yote mbili, kisha kimbie utafute msaada. Njoo vile pale amesema yote deja, usichunge akwambie ile sama hakwambia yake, jua na yeye mtagombana. Sasa atakwambia ukweli, mtakosana, utamupelekesha, unaona unakuwa naenda nje hivi na hivi, ananyamazia vitu, anakuogopa. Kwa hivyo wewe umeshanisikia, kama uko tu na shindano ya buzazi, jua kama hauna tena laza kianamuke, jua kama hauna tena butamu, jua kama hauna tena joto. Mi mama Rehema naongea kabisa sans tabou, sans tabou kabisa nimeongea. Kama uko tuna shindano ile ya kupanga buzazi, hauna tena ladha, hauna butamu, hauna joto. Ile joto ndio kusema ile hali ya mzuri pH, ile hali temperature ya kule ndani yenyewe. Papa kama anafanya tendo la ndoa na we anasikia iko bien, anarizika, jua kama hauna nayo tena, jua ile shindano uko nayo.
Unakuwa tu pale, na ndio maana hata wewe peke unaona sasa unafanya tendo ya ndoa uko yako tu, uko tu moroko na sasa malize kule unaye, hautamwambia nimalizie kule mimi binanichosha. Jua nini? Kile kikitu kilisha kuzuia, kile kiko kule ndani kilisha kuzuia. Na ndio maana ba mama mingi wanateseka mu mabunyumba, anakuwa hana furaha. Kila magharibi anakuwa anatafuta kwa atakimbilia, anakuwa anatafuta ma shift. Solution kwa hapa, usikimbiake tena papa, wala usikwe makali senyawe anakuambia habari ya tendo ya ndoa. Msaada wako njoo naturel, plante zo miti yote kwa hapa, vyote vinaandikiwa hapa, vyote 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 biko hapo, utasoma vyenye vilitengenezewa na ni vitu vyenye natengenezwa na ba herbalist. Herbalist ni bale baganga ya majani, baganga ya maplante naturel, njo benye bachangake mai. Hii madawa yetu haichangiwe mai wala chemical, abichangiwe mwi dawa, iko tu vile tu plante gisi tengenezewa, inapitishiwa pam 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 pam, inawekewa, inakamuliwa, inawekewa mule, inalindwa mzuri. So mama wote mwenyewe kona shindano ya birth planning, shindano ya kulinda buzazi, ubali kuingiza kama ni nani ile kule, weye hii njoo kwa hapa juu tena urudishe furaha yako, uanze tena kufurahikia tendo ya ndoa, ile maumivu kimbie, ile kukosa hamu hii inakurudishia pia na hamu na wewe juu, kwa sababu ile mashindano ilisha kumaliza hamu, hii inakurudishia na wewe hamu. Uko nasikia sometimes na wewe una papa iko tu papa kila siku njoo atakuwa nakuuliza. Sometimes naona mchokoza yako, hii njoo itakufanya vile uko na mchokoza na wewe papa, juu muendeleshe kulinda ile ndoa, muendeleshe kuchunga ile nyumba, muendeleshe kuwa na amani na furaha. Hii hapa ndio solution ya kila mwanamke wote mwenye kuna probleme sexuel maarufu, uko wa kukauka, unakaukaka, unasikia unakuwa naumia, solution yako iko hapa. Njoo hii, njoo vitu tatu nimeongelea. Hii nayo iko tu kama hii hapa, na kama naona unajisikia kama hii inatumika kwa njia mingi, hii inarudisha pia maji kwa mwanamke beba anakauka. Na hii nako ni masuppositoire vile vile, inakurudishia ile mai, inakurudishia temperature ya mzuri. Hii kama unatoka ku regle, sasa unamaliza tu regle yako pa unakata kamoya, unakatia mu friji 2 heures du temps, 2 hours mu friji, kisha unakatosha unaingiza kule ndani. Suppositoire yote inaingiziwa kanjo kule kwa mwanamke, juu ya kuproteger na infection na juu ya vile vile kukuletea hali kawaida ya mwanamke uwe sawa gisi inavyostahili. Haijalishi miaka uko nayo, uwe na 50, uwe na 60, uwe na 70. Kwanza ba mama benye banakuwa ku menopause bebe kwa nyumba, njo wakati wa kuenjoy maisha, wa kuenjoy hali ya ndoa na tendo ya ndoa, kwa sababu wakati uko na maproduit naturel hivi, bila vyote vya kukuumiza vya nani vya menopause, ile vya vinatokea ku menopause, oh mood change, oi leo baridi, moto, kivukutu, sijue kwenye wengine wako nalia baridi, wako nalia jasho. So tuko na maproduit hapa Miracle Tea. Mama wote mwenyewe ushakuwa ku menopause, mama wote mwenyewe uko na maumivu ya tumbo, mama wote mwenyewe uko na kyste d'ovaire, uko na myome, uko na fibroid, uko na fibrome, Miracle Tea ndio solution yako. Bile vyote vya vinakulumaka, oh tumbo inanilumaka sijui yake ni nini. Unaanza regle masiku ya mingi, unaanza regle siku za mingi kabisa, na damu iko na kutoka mingi sio kwa ya kawaida. Miracle Tea ndio maana inaitwa Miracle kwa sababu inasaidia maisha ya kianamuke. Hii Miracle Tea inakutunza bile vyote vya mtumbo na vyote vinaandikiwa hapa gisi ilitengenezewa. Iliandikiwa mu français, nasema hivi: Le thé est fabriqué à partir de plantes naturelles qui aident à nettoyer le corps féminin, à éliminer les toxines et les déchets de l'utérus, à réduire l'inflammation de l'utérus et à aider à réchauffer l'utérus ainsi qu'à contracter et à dissoudre naturellement les kystes et les fibromes de l'utérus et des ovaires. Njo vile gisi kwa hapa. Manake hii dawa hapa bile vyote bima fibrome, bima myome, bima kyste, hii hapa ina dissoudre, yani inakikata. Juu operation haibimalizaki vinaotaka tena. Hii njo inamalizaka lote lote. Unabakia kui, unajitunza 3 à 6 mois, unapata solution.
Miezi 3 juu ni cure, kila kitu kinakuwa na cure, hakuna kitu kiake kwake na cure. So akasema sasa, tapima juu batu mingi wako na ile kiswa, tapima taonja, nipime kwanza. Hapana kupima, traite mwili yako mzuri upate solution mara moya, uangalie gisi benyewe utajitunza. Miracle Tea kwa kila fille wote mwana lumiwaka tumbo, fille wote mwenyewe kunaona marègles, kila kipita ku règle yake iko na luma, usibakie vile, kwa sababu itakuletea mafibrom, ile maumivu ya tumbo. Kesho kesho yake itazalaka fibrome, itazala kyste, itazala ma endométriose. Ni bivimbo vye vinatokaka karibu karibu ya hii banasema utérus. Utérus njo matrice yetu. So wakati unaacha maumivu inaendelea sana kwako we dada, kwako we mama, au damu inakuwa natoka mingi, jua kama iko na créer bitu vyenye bitakuaffecter. So Miracle Tea, thé miracle ni kwa ajili ya kila mwanamke wote mwenye ashakapita periode na âge zote tu, kuanzia periode mpaka kwa âge yoyote ile, kama ko 100 ans, 100 years, 90, 70, 60, 50, haijalishi ko mubunyumba hao hauko mubunyumba. Miracle Tea ni kwa mwanamke wote mwenye alishaona damu juu ya kujilinda na vya kutokea ndani ya matumbo. Ina protéger pia utérus yetu, ina réchauffer utérus kwa mtu mwenyewe maybe anaweza penda apate tena mimba, alishapitia ma avortement ya mingi, utérus inakuwa baridi, hii ina réchauffer, njo banasema hapa ina réchauffer utérus kwa ule mwana anataka kuzala, utérus yake ikuwe tena réchauffer kwa gisi apate tena mtoto. So kwa hiyo ba mama, namshukuru Mungu, nasema asante. Hii yote ni malubrifiant nako ni maplant ya kurudisha ile hali kawaida. Kama unasema unakuwa kukauka kila mara ukipita kusexe na papa uko too much dry, hii hapa sachet unaikunya siku 3, siku 3 tu unaikunya siku 3. Niko nayo nani masorte mbalimbali ale nakurudishia hali ya kawaida, kwa sababu mwanamke apashaki akuwa wa kukauka, na kama unakuwa kukauka, soit ni mainfection, soit ni mastress ya kichwa, madepression, soit ni magonjwa kwa mwili yako. Sasa hii inakusaidia usikuwe wa kukauka. Mama mwanandoa wote, chukua hii 3 jours na jitreat we mwenyewe, unakuwa unakunya na maziwa, unakunywa maziwa ya almond au unatia chai ya nani ya cloves, ile karafuu, unachamsha chai yako, unatia mkopo, unabeba lupa moya hii, unatia mulo na koroka siri tu, unakuwa mzuri. Njoo na maziwa, maziwa ya almond, hapana animal milk, hapana maziwa ya ng'ombe, almond milk, hapana animals milk. So njole ba mama, kama uko na tatizo yoyote ile yenyewe unajiona atamie mwili yangu aiende sawa, tuko hapa na mabitu ya kukurudishia furaha. Hii inarudisha tena hali kawaida, maumivu inakimbia. Tuko na Skin Glow Tea. Kama unapenda au unakuwa kama mtu mwenye vitu vinakutokaka, uko unapenda ujitraite naturellement, hii Skin Glow Tea inatunza ndani yote. Skin Glow Tea ina aider à garder la peau saine et brillante, aider à rajeunir et hydrater la peau, détoxifier, purifier et enlever les lignes fines, les rides, les pores et les taches de rousseur. Augmente la circulation sanguine pour une peau vibrante, douce et rayonnante. Contrôle les signes de vieillissement et réduire la réponse cutanée aux rayons UV. Njo kazi ya hii Skin Glow Tea, inakutunza ndani, so inarudisha mwili na kufanya jeune, natosha ile marides rides, njo ile mabitubitu ya kutoka ya uzee, alama za uzee wa haraka. Surtout maisha tunakuwa nayo leo, batu tunakuwa nazeeka mapema juu ya stress. So mira hii Skin Glow Tea iko hapa kwa kukusaidia, ikutoshie marides, ikupiganie na mishale ya jua ambayo iko naharibisha ngozi yako ya mwili. So inakunya ndani ya tumbo, ina clean damu, inasema na nettoyer na purifier, inatosha malignes zote, ina detoxifie, inaenda kudetoxifie, yani kutosha madéchets zote, mabuchafu ya mtumbo, ya mudamu surtout, na inafanya damu yako inakuwa na circuler mzuri mumwili, inakuwa natembea mzuri mumwili, inatosha masignes ya vieillissement ile yote unakuwa na buzebu unakuwa haraka sana, ndio tutazeka, lakini hapana bule bwa haraka juu ya hali ya hewa, juu ya climat, juu ya machakula tuko nakula, ile mabuze ya vile hii inalite nayo kubifukuza mbali. Ni na supplement. Supplement ni kitu kenyewe Ulikosa mumwili, kisha kio kinakuongezea, maana inaongeza bile vya ulikosa vyenye ulipasha kupata kupitia vya ulikula hivi sasa binakuongezea. Ndio maana iko naleta ma resultat ya hivyo vyote bien nimedetaye hapa. Kukosa maji wakati ya tendo ya ndoa, so hii inakuletea maji, inakusaidia kile kenye ulikosa mumwili, hiyo inaenda kutravailler na tumika ile fasi pour que upate hayo. Njoo hivyo ile maumivu ya tumbo, chakula uko nakula kusaidia. Sasa hii supplement inaenda kuongeza ile nguvu ku ile chakula ulishakula pour que upate solution. Nitabakilia kwanza hapa kwa sahihi. Nashukuru Mungu kwa kila mwenye atafata hii video. Bandugu, tupartage, tushare, tupatie banamke bengine, tutume mu magroupe, tusaidie bengine. Bengine abajuake atajilinda je, atajiproteger je, atafanya nini pour que aishi na salama. Surtout kama kwa mtu munene ni umu mwako mko nanuka kidogo tu jua, surtout wakati unaanza ya sama hapa ya jua makali kwetu, utakuta kivula tu kaleso unanuka. Kama kwa mtu wa munene, uko na mafesi ya munene, uko na mazegebe ya munene, jua gisi ya kujilinda na hivi vitu tatu. Usikuwa nakosa hii spray. Hii mabitu inamaliza harufu kule kwa mwanamke yetu. Maarufu zetu zile haiko sema oh mwanamke tena ananukaka. Bongo. Nijua uyapata producer mzuri. Au yapata tu producer mzuri, kio nitafute produit yangu hapa, hautakuwa nanuka tena. Utakuwa fresh, unashinda mchana mzima unarudi mbona sinukake tena? Juu ya nini? Uko rafiki wa hivi hapa. Hivi vinakuletea hali kawaida, salama na amani, na unakuwa unajisikia fiere we mwenyewe. Kama unatokewa kama maji maji ya buchafu, infection ile, kuja ujitunze. Kama unasikia kama muwasho, kama uko na bimatashe kule chini, kuya ujisukule na hii maproduit hapa, na hii hapa ikurudishie hali kawaida yako ya bwanamke. Basi tunashukuru Mungu, tuendelee kuomba. Dunia inaendelea kuwa ukingoni, kila mtu ajiprepare. Uko bize mukazi, maisha unafukuzana nayo memuroko, najua Bwana ukifika hata saa hii unibebe usiniache. Juu baada ya hii maisha yote kutunza mwili, tunajua kama maisha ya roho ndio ya milele. Esprit yetu iwe nafasi yenye itaenda milele na milele na kuishi na huyo Yesu milele na milele. So kama uko Mkristo mwenzangu, fasi yote huko, nasema Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu ziendelee tena kukuongezea imani, sababu tunaanza kuwa mubipindi vya kutufikia mateso ya Wakristo, kuonelewa, kutupiliwa, kukataliwa, kukatala kusikia Injili. So wakati wote una face kitu kama na ile, umuangalilie tu Mungu, usivunjike moyo, kwa sababu hata yeye peke alisema gisi balinikatala mi, gisi balinitesa mi, na wewe batamitesa. Kwa hivyo chukua msalaba wako na unifate. Basi God bless you all, na mibariki. Nasema asante kwa kunifata. Tuonane tena next time.